Asante sana wapendwa watazamaji wetu katika ibada hii kutokea Iyunga Moravian. Katika madhabahu hii siku ya leo tunaye mgeni Mchungaji Lucia Salangeni ambaye yeye ni katibu wa idara ya Umoja wa Wanawake na Watoto katika dinari yetu ya Iyunga. Nikukaribishe kwa wakati huu tunapokwenda sasa kusikiliza ujumbe wa neno la Mungu. Yeye ndiye atakayejenga msingi na kuachilia kile alichokusudia Mungu kwa siku ya leo. Andaa moyo wako sasa na uwe tayari kumpokea mgeni na uwe tayari kupokea chakula cha uzima. Tunapomleta kwenye madhabahu sasa, tutakwenda kumwabudu Mungu kwa dakika chache. Karibu wimbo wa kuabudu kwa dakika chache ili tumruhusu mtumishi wa Bwana Yesu aendelee na ibada ya neno.
Simama tu mahali ulipo na uenda kumwabudu Mungu. Kama umekaa simama, Mungu atakuponya. Kama una shida, Mungu atakugusa. Haleluya. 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 Ee Bwana, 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 wastahili wewe Bwana, wastahili wewe Bwana, wastahili wewe Bwana, kupokea utukufu. Kama unaamini nyosha mikono yako juu. Wastahili wewe Bwana, Bwana wastahili. Hata uzima aliyokupatia Mungu, hiyo afya aliyokupa Bwana anastahili peke yake. Ee Bwana, Ee Bwana, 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 hey. Mwambie tu tena Bwana, wastahili ya Bwana. Kwa akili zetu tumeshindwa, msaada wetu umebaki kwako, hatuna mwingine. Wastahili ya Bwana, wastahili Bwana kupokea Bwana.
Unastahili jemedari wa vita. Ee Bwana, tazama tunakuja mbele zako wakati na saa yetu. Ee Mungu, tuguse mkono wako Mungu asimame katikati yetu, ni katika jina lako Yesu.
Kanisa la Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ninawasalimu katika jina la Bwana. Mungu wa mbinguni anawapenda na anatupenda sisi sote, na ndio maana tuko hapa. Ni kwa neema ya Mungu tu. Inawezekana wapo wengi walitamani kuwepo mahali hapa wameshindwa kwa shida mbalimbali, lakini mimi na wewe Mungu ameruhusu tuwepo mahali hapa, ni neema tu. Tunatakiwa tumtukuze yeye. Siku ya leo hatujaenda mbali na utaratibu wa kalenda katika mwongozo wetu wa kanisa la Moravian Tanzania. Ni neno kutoka kiongozi kalenda, ni Yohana Mtakatifu sura ile ya 12 mstari ule wa 20 hadi ile 33. Yohana Mtakatifu sura ile ya 12 mstari ule wa 20 hadi ule mstari wa 33. Natumaini wote tumepata. Palikuwa na Wayunani kadhaa wakadha miongoni mwa watu waliokwea kwenda kuabudu kwenye sikukuu. Basi hao walimwendea Filipo mtu wa Bethsaida ya Galilaya, wakamwomba wakisema, Bwana, sisi tunataka kumwona Yesu. Filipo akaenda akamwambia Andrea. Kisha Andrea na Filipo wakamwambia Yesu. Naye Yesu akawajibu akasema, saa imefika atukuzwe mwana wa Adamu. Amini amini nawaambia, chembe ya ngano isipoanguka katika nchi ikafa, hukaa hali hiyo hiyo peke yake, bali ikifa hutoa mazao mengi. Yeye aipendaye nafsi yake ataiangamiza, naye aichukiaye nafsi yake katika ulimwengu huu ataisalimisha hata uzima wa milele. Mtu akinitumikia na anifuate, nami nilipo, ndipo na mtumishi wangu atakapokuwapo. Tena mtu akinitumikia, akimtumikia Baba atamheshimu. Sasa roho yangu imefadhaika, nami nisemeje? Baba, uniokoe katika saa hii. Lakini ni kwa ajili ya hayo nilivyoifikia saa hii. Baba, ulitukuze jina lako. Basi ikaja sauti kutoka mbinguni, imelitukuza nami nikalitukuza tena. Basi mkutano uliosimama karibu wakasikia, walisema ya kwamba kumekuwa na ngurumo. Wengi walisema malaika amesema naye. Yesu akajibu akasema, sauti hiyo haikuwako kwa ajili yangu, bali kwa ajili yenu. Sasa hukumu ya ulimwengu huu ipo. Sasa mkuu wa ulimwengu huu atatupwa nje, nami nikiinuliwa juu ya nchi nitawavuta wote kwangu. Aliyenena hayo akionyesha ni mauti gani atakayokufa. Bwana Yesu asifiwe. Mwanakondoo ameshinda. Tunatambua kabisa kwamba kipindi hiki ni kipindi ambacho tuko kwenye kipindi cha kukumbuka mateso ya Yesu Kristo. Natumaini kila mmoja kwamba tunakumbuka kwamba Yesu Kristo aliteswa kwa ajili ya dhambi zetu. Na ndio maana kipindi hiki na sisi kama kanisa tunakumbuka yale mateso ambayo Yesu Kristo alihiari kutukomboa sisi wanadamu kupitia mateso. Alikuwa hajakosa kitu chochote kile, lakini alihiari kwa sababu alikuwa amechaguliwa na Mungu na alikuwa amewekwa kwa mpango maalum Ili aweze kuniokoa mimi na wewe. Kama wanadamu ni ngumu sana kuiamini kwa kipindi hiki, kizazi hiki. Kizazi hiki kina michanganyiko mingi sana. Unapoongea habari za kusema Yesu alikufa msalabani kwa ajili ya dhambi zetu, hakiamini kirahisi. Bwana Yesu asifiwe. Kinafanya utafiti kwanza. Utafiti wa rohoni si sawa na utafiti wa wanadamu. Utafiti wa rohoni unatakiwa utafitiwe na Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ndio mwalimu anaweza kufundisha namna ya kuenenda katika kumtegemea Yesu Kristo katika maisha yako. Kwa hiyo kama wewe kama Mkristo mwenzangu, siku ya leo tunaona jinsi Yesu Kristo ambavyo hata hawa wanafunzi na makutano hawa walipokuwa wanataka kumwona Yesu Kristo walifanya utaratibu. Kumbe hata tunapofanya utaratibu katika maisha yetu, hata katika makanisa yetu, hata katika mienendo yetu, kumbe ni taratibu ambazo zilikuwepo toka mwanzo. Tunaona wanamuona Andrea anaenda mahali pengine na wale wengine wanaenda kumwona Yesu Kristo. Lakini Yesu Kristo anawajibu, saa imefika ambayo mwana wa Adamu atakufa. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni mauti ambayo Yesu Kristo alijua kwamba ni saa ya mwisho. Saa yeye alijua kwamba sasa natakiwa kwenda kukikomboa kizazi hiki. Alijua ni kizazi ambacho kimemkosea Mungu. Akajitoa kwa wanadamu, akajitoa kwa Mungu, akasema mimi Mungu nitume. Anapohangaika Mungu kwamba nimtume nani? Maana kizazi kimenikosea, kizazi kinaenda kinyume na mapenzi ya Mungu. Yesu Kristo akasema mimi hapa, nitume mimi nikaangamizwe kwa ajili ya wanadamu, nitume mimi nikazibebe dhambi za wanadamu, nitume mimi nikagogomezwe pale msalabani kwa ajili ya dhambi zangu. Usifanye mchezo kubeba dhamana ya mtu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa jinsi ya kibinadamu sio rahisi. Sio rahisi. Hata mzazi ukimwambia kwamba umfie mtu kwa ajili ya mtoto wako, unaweza ukashangaa akakimbia. Unaweza ukashangaa watu wengine unaweza kumwambia kwamba tukuzike pamoja, wale wanaolia wale, utasikia huyu analia sana, tumtumbukize. Wanapotaka kumtumbukiza kaburini, unashangaa tena mabega narudisha nyuma. Sio rahisi kumfia mtu. Bwana Yesu asifiwe. Ni Yesu peke yake ndiye aliyeweza hii huduma, ndiye aliyeweza kuubeba msalaba, na haukubeba kiurahisi. Kumbuka sisi kama wanadamu tulimchoma, maana Wayahudi walikuwa ni wanadamu, waliomtemea mate walikuwa ni wanadamu ambao ni sawa na mimi na wewe, kulingana na hayo matendo ambayo tunayafanya. Matendo yako yanaendaje? Unamgogomezaje Yesu Kristo msalabani kwa kipindi hiki? Kama wewe kijana, kama wewe mama, unamgogomezaje Yesu Kristo? Umemkubali kweli? Bwana Yesu Kristo asifiwe. Ni kipindi cha kukumbuka mateso ya Yesu Kristo. Ni kipindi cha Kwaresima. Unapopita katika kipindi cha Kwaresima, unatakiwa utafakari ukuu wa Mungu. Mchungaji amesema tuwe watu wa maombi. Ni kipindi cha kumlilia Mungu akufunulie namna ya kutembea katika ulimwengu huu, ulimwengu uliochanganyikiwa, ulimwengu wenye michanganyo, ulimwengu wenye mambo mengi, ulimwengu wenye mapito mengi, ulimwengu wenye mashawishi mengi. Usipochagua hili la rohoni, hauwezi kufika katika ufalme wa mbinguni. Hauwezi kumtumikia Mungu ipasavyo usipotambua kwamba hili ni la rohoni. Na anayeweza kutufanikisha kwamba hili ni la rohoni ni Roho Mtakatifu peke yake. Anapokuonya kwamba hiki mwanangu unakwenda kinyume, geuka haraka. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa Mungu la Mungu, ili tuweze kumwona Mungu tunahitaji maisha bora ya rohoni. Maisha bora ya rohoni ni yale ya kujitengeneza. Ujiangalie wewe rohoni, unamtumikiaje Mungu? Unasimamaje na Mungu wako rohoni kwanza? Unasimamaje na Mungu wako? Unautafutaje uso wa Mungu? Je, ni kweli au unamwogopa mchungaji au unamwogopa mzee wa kanisa? Usimwogope mchungaji wala mzee wa kanisa. Muogope Mungu wako aliyekuumba, anayejua maisha yako, anayejua kesho yako, anayejua kifo chako, anayejua mahali utakapokuwepo siku utakapokufa. Huyo ndiye atakiwa muogope. Wanadamu tunatakiwa tuwaheshimu. Bwana Yesu asifiwe. Sababu mwanadamu mwenzio hana mbingu ya kukupeleka. Mbingu iko kwa Mungu pekee. Na ndio maana Biblia ikasema Ingekuwa ni hatari duniani. Akasema hapana, kwenye habari ya kuhukumiana niitoe, niwe na hukumu mimi peke yangu. Anayejua maisha yako ya rohoni ni Mungu peke yake. Muogope huyo, semezana naye huyo, muogope huyo kila wakati, umuheshimu huyo. Tafuta uso wako unapotembea, unapoongea, unapofanya kazi, unapokuwa ofisini, nyenyekea mkono wa Mungu katika ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukawa ofisini hata kama hujasema neno, roho yako inabubujika nini? Unaweza ukawa kwenye biashara hata kama hujatamka neno, roho yako inasema nini? Roho yako inasema nini juu ya Mungu? Inakushuhudiaje juu ya biashara yako? Inakushuhudiaje juu ya ofisi yako? Roho Mtakatifu anakusaidia. Maisha yetu yawe ni yenye unyenyekevu mbele za Mungu. Baada ya kuwa na maisha ya rohoni, ni lazima utakuwa mnyenyekevu. Unyenyekevu utatuonyeshaje? Ni tukiwa wanyenyekevu mbele ya Mungu, tutafanya yale yanayompendeza Mungu. Maana kile atakachotusema, atakachotuongoza, lazima tutakuwa wanyenyekevu mbele za Mungu. Atakaposema acha dhambi hii, utakuwa mnyenyekevu. Na Mungu hawezi kuja kama walivyoongea wenzetu wale wa zamani waliokutana ana kwa ana, waliongea na Yesu Kristo akawaona. Saa hizi Mungu ameweka wachungaji, ameweka wainjilisti, ameweka wazee wa kanisa na wengine ambao ndio wanatakiwa kutuonya. Hao tusipowanyenyekea pia inaweza ikawa ni shida, maana unyenyekevu pia unaanzia nje. Bwana Yesu asifiwe. Unaponyenyekea rohoni, ni lazima unyenyekee kwa nje. Na sasa ukashangaa watu wengine anasema mimi namuogopa Mungu mwenye pekee yake ndio atakuwa nimnyenyekee, nimnyenyekee mwanadamu mwenzangu. Hapana, Roho Mtakatifu hayuko hivyo. Ukiamua kumnyenyekea Mungu, mnyenyekee na mwanadamu. Unamnyenyekeaje katika kumwabudu? Kuna mipaka yake. Roho Mtakatifu atakuongoza. Katika safari ya wito wetu tulio nao, tunahitaji sana msaada wa Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu asipotusaidia, hatuwezi kuishi maisha ya utakatifu. Tutaendelea kumgongomeza Yesu Kristo pale msalabani, maana mwalimu wetu tumemkataa, mwalimu wetu hatakuwa mwalimu, mwalimu wetu hatatuongoza, maana tumemkataa. Yale anayosema tuyafanye, sisi tunafanya kinyume na mapenzi yake. Roho Mtakatifu anaondoka, anasema umechagua fungu ambalo silo. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa katika safari yetu ya maisha ya Ukristo, kila mmoja ajikague, anatembeaje, anamheshimu Roho Mtakatifu, ananyenyekea katika maisha yake, anautii, anataka wote tukarithi uzima wa milele. Hapendi mwanadamu aliyemuumba kwa mfano wake afe katika dhambi. Ndio maana Yesu akasema niko tayari kukikomboa hiki kizazi ili kiondokane na kwenda jehanamu, ili shetani asipate wateja, ila sisi tunalazimisha kuwa wateja wa shetani. Bwana Yesu asifiwe. Jikague mwenyewe kwenye nafsi yako. Ni mteja wa nani? Ni mteja wa shetani au ni mteja wa Mungu? Lakini Mungu anakupenda. Mungu anakutafuta, anatafuta roho yako, anatafuta maisha yako ili akusaidie siku ya mwisho ukaweza kuurithi ufalme wa mbinguni. Maisha haya tuliyo nayo haya tunapita tu, yapo maisha ya milele. Hata Biblia imesema ambayo tutaimba kule, tutaimba na malaika, tutasifu na Mungu. Jikague wewe kwamba Yesu Kristo anapita katika magumu, anachomwa miba, anavishwa taji ya miba, anatemewa, anaongewa maneno ya kejeli, anachaniwa nguo kwa ajili yangu. Wewe ni nani? Ukishagundua kwamba mimi ni nani mpaka Yesu Kristo alifanya hivyo, utajiona wewe ni wa thamani mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kila mtu anatakiwa jione ni wa thamani mbele za Mungu kupitia msalaba wa Yesu Kristo. Yesu Kristo hakubagua mtu wa kumkomboa. Alitukomboa wote. Alisema wanadamu. Hakusema naenda kukomboa wale wanaoniheshimu. Hapana, alisema wanadamu. Kwa hiyo anatupenda wote. Ila ni wewe ni namna gani unakubali kufungua mlango wa rohoni katika kumtumikia yeye. Yesu Kristo ni mwenye huruma. Ametuwekea wanadamu misingi mizuri ambayo hiyo unaweza kuipata kwenye Wakorintho wa kwanza sura ya 3 mstari ule wa 11. Ametuwekea misingi mizuri. Misingi mizuri ni ile ambayo wewe kama Unayetafuta uso wa Mungu, unatakiwa uishi katika maisha ya kumuomba Mungu kila wakati. Unapokutana na changamoto, lia kwa baba yako, usiwaangalie wanadamu. Unapokutana na changamoto yoyote, muite Mungu akusaidie. Wanadamu hawatakusaidia kitu. Bwana Yesu asifiwe. Zaidi watakuongezea vidonda vya tumbo. Unaweza ukasema mimi nilipata changamoto naenda kumsimulia huyu, kumbe huyo ndio mwiba. Maana hujui kikulacho kinguoni mwako. Ndio maana Mungu akaficha mambo ya rohoni. Mambo ya rohoni ni siri. Ndio maana hatujuani ni nani mchawi, nani sio mchawi. Unaweza ukawa unaumwa hapo, kumbe anayekuloga ni jirani yako. Lakini wewe unasema ndio jirani yangu, naenda kumusimulia. Hebu Mungu atusaidie. Wewe mtu wa rohoni, hiyo ndio misingi ambayo Mungu ametuwekea. Kama wanadamu tuwe na misingi ya rohoni. Tukiwa na misingi ya rohoni, tutawakuwa waombaji. Bwana Yesu asifiwe. Tukisha kuwa waombaji, Mungu atatuheshimisha. Akishatuheshimisha Mungu, sisi tunajua kwamba tu watoto wa Mungu, tutatembea katika njia zake na atatuonya kwa kila jambo ambalo tutalifanya. Uoga katika kuutafuta uso wa Mungu hautakiwi. Watu wengi wamekuwa waoga katika kuutafuta uso wa Mungu. Watu wengi wamekuwa waoga, wana hofu. Usihofu. Biblia Bwana imesema mara nyingi sana, usiogope, mimi niko pamoja na wewe. Unapoutafuta uso wa Mungu popote pale, usiogope kulitaja jina la Mungu, usitaje jina la Yesu, usiogope kulitaja jina la Yesu Kristo. Unashangaa uko kwenye biashara au uko kazini, mtu anakuuliza wewe ni Mkristo, unasema kwa nini umeniuliza? Sema ndio, mimi ni Mkristo, tena kanisa la Moravian. Bwana Yesu asifiwe. Unajivunia kile ulicho nacho, maana imani yako iko hapo. Katika safari ya mbinguni nataka usiogope, mnyenyekee Mungu, usiogope, usiogope mwanadamu. Simama katika kutafuta uso wa Mungu. Ni wewe na Mungu wako tu. Mbingu haina mume, hii mbingu haina mke, mbingu haina watoto. Unapoutafuta uso wa Mungu, simama wewe kama wewe. Unaweza kushangaa ndani ya nyumba mama ni muombaji, baba sio muombaji. Haipo hiyo wapendwa. Unaweza ukashangaa baba labda hasali, mama anasali. Utaomba naye mtu wa namna hiyo? Ndio kwanza ukiingia unaweza ukashangaa kwa kupiga teke. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba unafanya nini? Lakini wewe kwa sababu una hekima ya Mungu unatakiwa umbebe, umuombee. Maana wewe unatakiwa uwe mtu wa rohoni, uwe ni mtu wa roho wa tofauti, maana Mungu ameweka kitu kwenye maisha yako. Na kama ameweka kitu kwenye maisha yako, ni lazima usimame kuitetea imani yako. Na kipindi kikumbuka, ni kipindi ambacho wanadamu tunarudishana nyuma katika imani. Tunakatishana tamaa katika imani. Tunaweza kukatishana tamaa hata katika matendo, hata katika madhehebu, hata katika namna, hata katika kazi. Tunakatishana imani. Lakini wewe ukimwangalia Yesu Kristo aliyekufia msalabani, atakufundisha namna ya kutembea kuutafuta uso wa Mungu. Sisi sote tunakumbushwa kwamba kama watoto wa Mungu tutembee katika kuutafuta uso wa Mungu. Mungu anatupenda, na ndio maana Yesu Kristo alikufa msalabani kwa ajili yako, kwa ajili yangu, ili dhambi zetu zote azibebe yeye, sisi tuwe huru. Tusiikatae hii ofa wapendwa, tusiikatae hii ofa. Mungu hatujamlipa kitu chochote. Ameumizwa pale msalabani, hatujamlipa kitu chochote. Kipindi cha Kwaresima hii tunahuzunikaje? Hiyo Pasaka inakuja, unajiandaaje? Au ndipo umekazana kuandaa suti tu, hata sadaka huandai? Bwana Yesu asifiwe. Bajeti ya kwanza umeanza vitambaa vya suti, hujaanza bajeti ya Mungu. Mungu anakuangalia. Mungu kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Mungu awe wa kwanza kwanza katika hata kumtolea katika mambo yetu tuliyo nayo. Tukishafanya hivyo kumheshimu Mungu kwamba awe wa kwanza, apewe nafasi ya kwanza, atatuonyesha mambo makuu tusiyoyajua tena tusiyotegemea. Na ndio maana watu wengine wanapobarikiwa, wanapopata vitu, watu wanasema yule si ana hela. Si hela na wewe unazo? Kwa nini usiwe nazo? Kwa nini wewe zinapukutika? Inawezekana hujamheshimu Mungu ipasavyo, ndio maana pesa zinapukutika. Simama ndani ya Yesu ili aweze kulinda kila kitu tulicho nacho. Yesu anatupenda. Yesu anatutafuta sisi. Tunapoadhimisha kipindi hiki ambacho tunakumbuka kumbukumbu ya mateso ya Yesu Kristo, Atusaidie tutii, tuwe wanyenyekevu, tuwe watiifu, tufanye yale ambayo yanampendeza Mungu, na isiwe kwamba eti kwa sababu ni Pasaka tu, yawe maisha ambayo tumeyazoelea. Na Yesu asifiwe. Maana wakati fulani nasema kipindi cha Pasaka ndipo nafunga, kipindi cha Pasaka ndipo naomba sana. Hapana, Mungu anasema niombeni wakati wowote ule, omba wakati wowote ule, ili Mungu aweze kukusaidia katika machangamoto yote unayoyapata, katika mapito yote unayoyapita, usihangaike, pita na Yesu Kristo, atasimama kwa ajili yako. Ingawa Mungu wetu hawai wala hachelewi, anaweza kachelewa kukupa majibu, anakusudi. Anaweza kawahi kukupa majibu, anakusudi. Lakini kwa sababu wewe ni mwana wa Mungu uliyechaguliwa kuurithi ufalme wa Mungu, utakuwa na subira ya rohoni. Yesu alitoa sadaka kwa ajili ya utumishi wetu, na utumishi wetu uwe ni wenye furaha. Unapomtumikia Mungu, umtumikie kwa furaha. Usimtumikie Mungu kwa manunguniko. Usimtumikie Mungu kwa manunguniko. Usiseme naenda ibadani eti kwa sababu wamepanga. Sema naenda ibadani kumtukuza Mungu, naenda ibadani kumshukuru Mungu. Usiseme wamenilazimisha. Safari ya mbinguni hawalazimishi mtu, ni wewe na Mungu wako. Utafute Mungu, uso wa Mungu wewe. Kama umekuja kwa lazima hapa, kuna mtu amekulazimisha, umefanya bure. Lakini kama umehiari nyumbani kwako, umekuja mwenyewe, umekuja kwa furaha, umekuja kumtumikia Mungu, umemnyenyekea Mungu, ni lazima utiifu ule uko toka rohoni, ndiye uliyemheshimu, sio mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kama wanadamu tunatakiwa tumtumikie Mungu kwa furaha. Unapotumika kwenye eneo lako, tumika kwa furaha. Unatumika kwenye eneo gani? Unatumika kwenye uzee wa kanisa, unatumika kwenye uchungaji, unatumika kwenye uongozi wa vijana, unatumika uongozi wa kwaya, kila mahali ambako unatumika, hata kwenye kuimba ulipo hapo, wewe ni mtumishi. Hata kwa sauti yako unayoimba, wewe ni mtumishi. Tumika kwa furaha, usiwaogope wanadamu. Wanadamu wanakatisha tamaa. Usiwaogope wanadamu. Kama Mungu amekupa karama ya kutumika, tumika. Kama Mungu amekupa karama ya kutumika, tumika. Kama Mungu amekupa karama ya maombi, omba. Kama amekupa karama ya kusoma Biblia, soma. Kama Mungu amekupa karama ya kuimba, imba. Usimwogope mwanadamu yeyote. Mwanadamu hana mbingu ya kukupeleka. Mwanadamu ni mwanadamu tu kama wewe, na yeye anautafuta uso wake. Kwa kama wanadamu, kama ni mahindi, kila mtu ana mraba wake. Yaani hapa Mungu kila mtu ameweka mraba wake. Anaufikishaje mwisho pale alipotupangia ule mraba? Anaulimaje? Anautifulia vizuri au yeye unabaki na majani? Mungu anaangalia. Lazima ujikague maisha yako unapotembea katika ulimwengu huu. Na utumishi wetu uwe ni wenye upendo. Upendo ndio unaweza kubeba kitu chote. Ukiwa na upendo kwenye mioyo yako, ukiwa na upendo kwenye maisha yako, utawapenda hata majirani, utawapenda hata ndugu, utawapenda hata jamii, utalipenda hata kanisa. Ila kama huna upendo, hauwezi kumpenda mtu yeyote. Na kama utaonyesha upendo, utaonyesha upendo wa unafiki. Bwana Yesu asifiwe. Lakini upendo utokao rohoni, unampenda mtu kutoka rohoni. Kwa hiyo Biblia inatuambia tupendane, tuwe na upendo. Kitu cha upendo ni kitu cha kwanza. Tukipendana, tukiwa wamoja, kanisa la Mungu litasonga. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kama mtu anajipenda mwenyewe, hampendi jirani. Na ndio maana migongano inatokana, labda na masengenyo yanatokana, na kulogana kunatokana. Kwa sababu nini? Hatupendani, upendo haupo. Kama unampenda ndugu yako, huwezi ukamloga. Kama unampenda ndugu yako, kama unampenda mwanadamu mwenzio aliyeumba kwa mfano wa Mungu kama wewe, ana uhai kama wewe, huwezi ukamloga. Na kama una upendo, huwezi ukamsema vibaya. Na kama una upendo, huwezi ukafanya lolote lile lililo kinyume na mapenzi ya Mungu. Ni kwa sababu Yesu Kristo anatupenda. Nasi tunataka tuige upendo wa Yesu Kristo ili tupendane sisi kwa sisi kama wanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Ni kipindi cha matengenezo, kipindi hiki tutengeneze. Kumbuka mwanadamu, ni wapi unapoona unatembea isivyo? Unatembea kwenye unyenyekevu, unatembea kwenye upendo, au unatembea kwenye nini? Au unatembea tofauti?
Hebu muulize Mungu akusaidie, akutafakarishe vema njia ya kwenda mbinguni, ili safari ya mbinguni iwe nyepesi kwako. Vinginevyo inaweza kuwa maigizo tu tunapokuwa hapa duniani. Vinginevyo inaweza kuwa tukajaza makanisa tu tunapokuwa hapa duniani. Tunaweza kujaza makanisa duniani, lakini wote hapa tunatarajia kwenda kurithi uzima wa milele. Hakuna anayetarajia kubaki hapa, wote tunatamani tukaimbe haleluya siku ile ya mwisho. Na ndio maana tuko mahali hapa. Kama unatamani kwamba siku ile ukaimbe haleluya, ukamsifu Mungu siku ya mwisho, ni lazima basi unyenyekee Mungu. Mheshimu Mungu yale anayokuambia. Mtii Mungu, usipuuze. Tumekuwa wapuuzaji sana. Tumekuwa wapuuzaji sana. Tumekuwa wapuuzaji sana. Wachungaji wamesema wa namna mbalimbali, wahubiri wamesema wa namna mbalimbali. Tungekuwa ni wa kubadilika, tungebadilika. Majanga tunasikia kila leo, mauaji tunasikia kila leo, ni kwa sababu watu wanasikia neno la Mungu wanapuuza. Inawezekana mengine yanafanywa na Wakristo. Hebu tumtafute Mungu, hebu tumlilie Mungu, hebu tumsujulie Mungu wetu atusaidie, mioyo yetu igeuke, mioyo yetu isimame katika kutenda haki, mioyo yetu isimame katika kutafuta uso wa Mungu. Usijiangalie wewe mwanadamu, mwangalie na ndugu yako kama Yesu Kristo alivyotuangalia sisi, na wewe mwangalie na ndugu yako. Yesu alituangalia sisi, alikuwa hana dhambi, alikuwa hajakosa lolote, lakini akasema, Mungu niko tayari, baba yangu niko tayari nikakomboa kile kizazi, baba yangu niko tayari kukibeba, baba yangu niko tayari kuteseka kwa ajili ya kile kizazi. Ni huruma ya pekee. Mwanadamu, jifunze somo hilo la Yesu Kristo. Yesu anatupenda. Msalabani pale alibebeshwa msalaba, alitemewa mate, aligogomezwa pale msalabani kwa ajili yangu na mimi na wewe. Hebu tujifunze, tunapokumbuka mateso haya, tumnyenyekee Mungu, tunyenyekee wokovu, ili safari ya mbinguni iturahisishie watoto wa Mungu. Mungu anatusubiri mbinguni, makao ya mbinguni yapo, yapo. Mungu anatusubiri, Mungu anatusubiri, maana si ametuumba kwa mfano wake. Haujaumbwa kwa bahati mbaya, usijidharau. Haujaumbwa kwa bahati mbaya, usijidharau. Wewe ni mwana wa Mungu halisi, utafute uso wa Mungu. Yesu Kristo, tunahitaji utumishi wetu unahitaji kuwa na haki, haki ambayo inaweza kumpendeza Mungu. Maana tukiwa na mambo yote hayo tutakuwa na haki, tutampendeza Mungu, tutatenda yale yaliyo ya kweli. Penye kweli tutasema kweli, penye hili tutasema hapana, penye dhambi tutasema hii ni dhambi. Maana Roho Mtakatifu anataka kuonyesha, unapotaka kufanya dhambi anakuonyesha kabisa kwamba hii ni dhambi. Unapoona roho inasita, jua Roho Mtakatifu anataka kuambia hii sio sahihi unataka kufanya. Hebu mtii Roho Mtakatifu, utende haki kuliacha lile jambo ambalo Roho Mtakatifu anakusaidia. Tusipofanya hivyo katika maisha yetu itakuwa ngumu katika kutafuta uso wa Mungu. Mungu wetu anataka tuwe wenye haki, tunahitaji kuwa watu wenye huruma, tunahitaji kuwa watu wenye kusameheana, tunahitaji kuwa watu wenye kuhurumiana, tunahitaji kuwa watu wenye hekima na utiifu, tunahitaji kuwa watu wenye busara. Ukiwa unamtumikia Mungu, utumishi wa Yesu Kristo wetu usiwe wa husuda, usiwe wa wivu, usiwe wa chuki, usiwe wa kudharauliana, usiwe wa kuwekeana madaraja kwamba huyu anafaa, huyu anafaa. Wote tunafaa mbele za Mungu. Ila namna gani unamtafuta Mungu? Namna gani unautafuta uso wa Mungu? Umeumbwa kwa mfano. Hakuna cha madaraja wapendwa. Bwana Yesu asifiwe. Safari ya mbinguni hakuna cha madaraja. Madaraja tumeyaweka sisi wanadamu kwamba huyu anafaa, huyu hafai. Mbinguni kila wote, sisi sote tunaotafuta uso wa Mungu, sisi sote dinari ni moja. Bwana Yesu asifiwe. Na kama dinari ya Mungu, dinari yetu ni moja, ni ile kwenda kurithi uzima wa milele, basi tusidharauliane, tupendane. Sisi sote tusipodharauliana, kazi ya Mungu itaenda. Tusipoweka na madaraja, magurupu, kwenye vikundi magurupu, kwenye idara magurupu, kwenye kanisa magurupu, haya yote hayawezi kutokea. Lakini tukiunda jambo la umoja ambayo Yesu naye alisema nawaachia umoja, anatuachia umoja, anatuachia mshikamano katika kutafuta uso wa Mungu. Ingawa shetani naye hajalala, anapoona kwamba mmeshikana ndipo anatafuta, lazima inue adui. Mkiona jambo limejitokeza kwa ajili ya kuwafarakanisha, jueni huyu ni adui, nyie ikimbieni dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Ikimbie dhambi wewe kama wewe, endelea kutafuta wa Mungu. Maana shetani yeye kazi yake Ni kutaka kufarakanisha, ni kutaka Mungu apate wateja wengi, wakati yeye hana thamani kwetu. Mwenye thamani ni Yesu Kristo. Kama Mungu alitujali sisi, kama Mungu alitutendea yaliyo mema, kama Mungu alitupenda sisi, basi huyu Mungu ambaye anatupenda sisi, ambaye anatujali na ndiye naye ana uhai wetu sisi, ambaye anaweza kuchukua hata dakika hii ukarudi, unarudi nyumbani utasikia amekwenda, maana ndio wenye uhai. Huyo ndio tutakuwa tumheshimu, huyo ndio tutakuwa tumuogope. Kama tunatakiwa tumuogope huyo, tumheshimu huyo katika safari hii. Mungu wa mbinguni anayetupenda, Mungu wa mbinguni anayetujali, anayejua maisha yetu, anayetambua kuishi kwetu, anayetambua mienendo yetu. Mungu atusaidie sana kuenenda sawasawa na mapenzi yake. Kila mmoja tafakari anatembeaje katika kipindi hiki. Kipindi hiki chenye changamoto nyingi katika ulimwengu, anakutana na nini? Vijana, Mungu awasaidie sana kutambua yaliyo mema na mabaya, hasa kwenye mitandao. Mungu awasaidie sana kuangalia yale yaliyo mema. Kama Wakristo ambao mnautafuta uso wa Mungu, angalieni sana vijana. Mungu awasaidie sana kuchanganua yaliyo mema na yaliyo mabaya. Kama wewe mwana wa Mungu, Mungu atakusaidia kukuonyesha kwamba hili hapana, hili mwanangu usiliige, hili mwanangu hapana, sio la kwako, la Yesu Kristo ni hili. Sisi tumewaachia nyie, maana sisi wazazi tunawapeleka shuleni. Tukiwapeleka shuleni, mnasoma huko, mnakutana na walimu, mnakutana na watu wengi, mnakutana na nani na wazazi wengine mnakutana nao, hatujui mambo mengine mnayakuta. Kazi yetu sisi wazazi ni kuwaombea. Kama tunawaombea, basi tunaomba mumheshimu Mungu popote mnapokwenda. Mungu wa mbinguni awabariki na abariki neno lake. Amen.
Yesu nikaribishe msalaba ni kwa. Naomba usimame. Ambako kuna damu waoga wote ninayo furaha ndani ya msalaba, nina kufika mbinguni nami na upata upendo ndani ya msalaba hata neema yako inanijilia. Ninayo furaha ndani ya msalaba, nina kufika mbinguni nami Yesu mwana wangu msalaba.
Joram, alafu tutakwenda kuomba kwa ajili ya wagonjwa na wale wenye shida mbalimbali. Naomba ukiwa umesimama usikilize kitu anachokupa maelekezo. Lakini kuna mtu ambaye alikuja ofisini pia ana shida, sijajua amekaa wapi. Tumemwambia awepo ibadani ili tuweze kuomba kwa ajili yake, alafu tuone namna ya kufanya kwa ajili yake. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Kuombea watu mikono yao ambao wamekwama kwenye mikono yao. Shida iko kwenye mikono yao na wanahitaji msaada wa Mungu kuvuka. Unaona kabisa kuna vitu unafanya, lakini nataka nikuhakikishie kwamba shida iko kwenye mikono yako. Mungu amenipa mstari wakati kuna vita ilitokea kati ya wana wa Israeli na wa Amaleki. Kuna watu ambao walishika mikono ya Musa kwa ajili ya ushindi juu ya wana wa Israeli. Kwa hiyo ili ushindi utokee katika kile unachopitia, kuna kitu Mungu anataka kufanya kupitia mikono yako. Kwa hiyo nasikia tu kitu cha namna hiyo. Kama unaona una uhitaji wa kitu cha namna hiyo, unaweza kupita hapa mbele, tumwombe Mungu kwa ajili yako.
Sioshwi dhambi zangu bila hapendezewi Mungu bila. Naomba imba katika Roho Mtakatifu. Tafakari Mungu ndani yako. Mungu yupo. Mungu yupo, huwezi kuamini. Kuna kitu Mungu anaenda kufanya. Hebu mimina moyo wako kwa Yesu. Sioshwi dhambi zangu bila hapendezewi Mungu bila imba hakuna
Kuna mtu una mahangaiko ya uchumi, una mahangaiko sana ya kiuchumi ndani yako, unataka Mungu akuvushe. Narudia tena, pita mbele, nataka kuomba kwa ajili yako. Nataka kuomba, kuombea mikono yako. Kuna shida kwenye mikono yako, kuna shida, una mahangaiko sana ya kiuchumi, kuna shida kwenye mikono yako, pita hapa mbele. Hakuna
kabisa.
makosa
Yeah.
hakuna.
Nyosha mikono yako miwili juu. Nyosha mikono yako miwili juu kwa heshima kabisa, unifuatishe maneno haya. Sema, Bwana Yesu, niko mbele zako asubuhi ya leo, ninaomba toba na rehema mbele zako Bwana, mbele zako Bwana. Ondoa uovu wangu katika mikono yangu na katika nafsi yangu, katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu. Takasa mikono yangu, takasa mikono yangu, takasa mikono yangu, takasa mikono yangu kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. E Bwana, kila mitego niliyowekewa kwenye mikono yangu ninaondoa hiyo mitego adui aliyoniwekea katika damu ya Yesu, katika damu ya Yesu, katika damu ya Yesu, katika damu ya Yesu, katika damu ya Yesu. Kila vifungo kwenye mikono yangu ninaondoa sasa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ninaachilia damu ya Yesu katika mikono yangu. Hayo mahangaiko niliyowekewa ndani yangu kutokana na vifungo kwenye mikono yangu, katika damu ya Yesu ninaondoa kila roho ya mahangaiko ndani yangu kwa damu ya Yesu. Ninaondoa uovu na kamba za uovu katika mikono yangu katika damu ya Yesu, katika damu ya Yesu, katika damu ya Yesu, katika damu ya Yesu, katika damu ya Yesu. Kila roho ya giza niliyowekewa kwenye mikono yangu ninaondoa hiyo roho kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, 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 damu ya Yesu kwenye mikono yangu, damu ya Yesu kwenye mikono yangu, katika jina la Yesu, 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 katika jina la Yesu. Kila lililofanyika, kila lililofanyika katika ulimwengu wa roho ili kunikwamisha kupitia mikono yangu, kuanzia sasa ninabatilisha kila kilichofanyika katika damu ya Yesu, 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 katika damu ya Yesu. Hizo nguvu za giza kwenye mikono yangu kuanzia sasa ninakataa kwa damu ya Yesu, ninakataa kwa jina la Yesu, ninakataa kwa jina la Yesu, ninakataa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Hizo nguvu za giza ziondoke sasa kwenye mikono yangu, ziondoke sasa kwenye mikono yangu kwa damu ya Yesu, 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 damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu. Sogea mbele za Bwana kwa dakika chache. Mwambie Bwana kitu kupitia mikono yako. Mwambie Bwana kitu kupitia mikono yako. Kuna watu hawawezi kunielewa, lakini kuna watu wanakwenda kufunguliwa sasa, wanakwenda kufunguliwa sasa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, katika damu ya Yesu Shikanisha mikono yako, shikanisha mikono yako katika damu ya Yesu Kristo wa Nazareti.
Shikanisha mikono yako. Hebu shikanisha mikono yako.
Damu ya Yesu, damu ya Yesu. Shikanisha hiyo mikono yako, shikanisha hiyo mikono yako. Hata kama umekaa huko, wewe shikanisha tu hiyo mikono yako. Kuna jambo linakwenda kutokea sasa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, katika damu ya Yesu Kristo wa Nazareti, katika damu ya Yesu Kristo wa Nazareti, ninaachilia moto sasa kwenye hiyo mikono, katika damu ya Yesu ninaachilia moto, ninaachilia moto, ninaachilia moto, ninaachilia moto, ninaachilia moto, ninaachilia moto kwa damu ya Yesu Kristo, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, ninaachilia moto kwenye hiyo mikono, moto kwenye hiyo mikono, moto kwenye hiyo mikono, moto, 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 kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Shikanisha mikono yako. Kwa damu ya Yesu. Naachilia moto kwenye hizo kamba zilizofungwa kwenye hiyo mikono. Naachilia moto wa Yesu. Naachilia moto wa Yesu. Naachilia moto wa Yesu. Naachilia moto wa Yesu. Kwenye hiyo mikono, kila wasiwasi, kila wasiwasi, kila wasiwasi, nailipua, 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 nailipua. Moto, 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 moto kwenye mikono, moto kwenye mikono, moto kwenye mikono, moto wa damu ya Yesu, moto wa damu ya Yesu, moto wa damu ya Yesu, moto wa damu ya Yesu.
Hizo nguvu za giza zilizoshikilia mikono kuanzia sasa, achia mikono yao kwa jina la Yesu, achia mikono yao kuanzia sasa kwa jina la Yesu, achia mikono yao, achia mikono yao, ninaachilia moto sasa, moto sasa, moto sasa, moto sasa, moto sasa, moto sasa.
Achia hizo kamba, achia moto, achia moto, nafungua hizo kamba, nafungua hizo kamba kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu.
Kila kilichoshikilia hiyo mikono kuanzia sasa ninaamuru kuachia kwa jina la Yesu, kuachia sasa kwa jina la Yesu. Kila kifungo na kila uovu ninaondoa kwenye hiyo mikono sasa kwa jina la Yesu.
Achia, achia, achia kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo.
Achia mikono yao kuanzia sasa, achia uchumi wao kwa jina la Yesu, achia uchumi wao, achia uchumi wao kwa jina la Yesu, achia uchumi wao kwa jina la Yesu, achia, achia, achia kwa jina la Yesu.
Naachilia moto kwenye hiyo mikono, naachilia moto kwenye hiyo mikono, ninapiga hiyo madhabahu iliyoshikilia mikono kwa moto wa Yesu, kwa moto wa Yesu, kwa moto wa Yesu, kwa moto wa Yesu, kwa moto wa Yesu.
Ninaachilia moto kwa jina la Yesu. Achia mikono yao, achia mikono yao kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti, katika jina la Yesu, achia mikono yake katika jina la Yesu, achia mikono yake kwa jina la Yesu.
Haya, roho ya uharibifu, achia hiyo mikono, achia hiyo mikono, achia hiyo mikono, achia hiyo mikono, achia moto, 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 moto wa Yesu.
Ninaachilia moto lao kuanzia sasa, hilo lango la uchumi lililofungwa kupitia hii mikono kuanzia sasa, kuanzia sasa, achia huo uchumi wake kwa jina la Yesu, achia uchumi wake kuanzia sasa kwa damu ya Yesu. Kila mitego aliyowekewa kupitia mikono yake kuanzia sasa, ninaachilia damu ya Yesu kukomboa hiyo mikono na kufungua sasa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo, katika jina la Yesu ninaamuru kufunguliwa sasa katika jina la Yesu.
Damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu. Achia hiyo mikono, achia hiyo mikono,
Nguvu za giza zilizomshikilia ninaamuru kutoka na kuachia katika jina la Yesu.
achia hiyo mikono,
Achia mikono yake, achia mikono yake, achia mikono yake, achia mikono yake kwa jina la Yesu.
naachilia moto kwenye, naachilia moto kwenye mikono kwa Yesu.
Achia mikono yake kwa damu ya Yesu.
Funguka, funguka,
Achia mikono yake, achia mikono yake, achia mikono yake kwa jina la Yesu. Ninaachilia moto sasa kwenye hiyo mikono, ninaachilia moto lao, moto lao, moto lao.
damu ya Yesu, damu ya Yesu, naachilia damu ya Yesu, naachilia damu ya Yesu.
Ninatakasa hiyo mikono kwa damu ya Yesu. Ninatakasa, ninatakasa, ninatakasa hiyo mikono kwa damu ya Yesu.
Toka, achia hiyo mikono, moto, moto, moto,
Ninatakasa kila uzito uliowekewa kwenye hiyo mikono, toka, achia kwa jina la Yesu.
achia hiyo mikono. Haya, piga kelele, toka, achia mikono, toka, achia mikono, toka, achia mikono, toka, achia mikono, toka, toka, achia mikono, naachilia moto, naachilia moto, kamata mikono, naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto kwa damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu.
Achia mikono yake kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Nguvu za giza, achia mwili wake sasa, achia na mikono yake sasa kwa jina la Yesu. Achia
Haya, uliyeshika mikono huyu binti, nako piga, toka, achia mikono hiyo.
kwa jina la Yesu, achia sasa.
Haya, kifua, achia mikono haraka, kamata hiyo mikono, kamata hiyo mikono, toka nguvu za giza, toka uchawi na uganga, toka, achia mikono,
Nguvu za giza, toka, achia kwa jina la Yesu. Achia mikono yake, toka, achia mikono yake kwa jina la Yesu.
toka, toka, achia, toka, achia, toka, kamata hiyo mikono, kamata hiyo mikono, ikamatishe, ikamatishe hiyo mikono, ikamatishe, ikamatishe kwa nguvu, ikamatishe.
Nguvu za giza, achia mikono yake, achia mikono yake, achia mikono yake kwa jina la Yesu.
Unanisikia? Kamatisha hiyo mikono, toka, toka, uliyeshikilia mikono yake, toka kwa damu ya Yesu, toka kwa damu ya Yesu, toka kwa damu, toka,
Achia mikono yake. Nguvu za giza, achia mikono yake kwa jina la Yesu. Achia mikono yake kwa damu ya Yesu. Achia, toka, achia mikono.
toka kwa jina la Yesu.
Ninaachilia moto sasa kwenye hii mikono. Ninaachilia moto la kuanzia sasa. Ninaachilia moto, naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto kwa jina la Yesu. Achia mikono yake, achia mikono yake.
Tulia, tulia mama.
Kila mitego mliyomwekea kwenye mikono ninaondoa sasa kwa jina la Yesu.
Wewe toka mwanani. Haya.
Kila vitanzi mlivyoweka mbele yake kwa jina la Yesu ninaondoa sasa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Jivue. Toka mwanani. Na mimi na moto.
Achia uchumi wake, achia uchumi wake kwa jina la Yesu.
Toka achia. Toka achia kwa damu ya Yesu.
Achia uchumi wake kwa jina la Yesu. Achia uchumi wake kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, na kwa moto, na kwa moto lao katika jina la Yesu.
Wewe achia hiyo mikono.
Achia uchumi wake, achia uchumi wake, achia uchumi wake kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu.
Na mimi na moto kwenye mikono.
Ninaachilia nguvu zako sasa, e Bwana, kutembea ndani yake sasa.
Hizo kamba walizofunga kwenye mikono.
Ninavunja kila ngome katikati yake, ninavunja hizo ngome sasa kwa jina la Yesu.
Achia. Achia. Haya. Achia mikono.
Hiyo ngome iliyoshikilia uchumi ninavunja kwa jina la Yesu, ninavunja kwa jina la Yesu, ninavunja, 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 ninavunja kwa jina la Yesu.
Haya. Achia.
Hiyo mamlaka ya giza na huo ufalme wa giza ninavunja huo ufalme. Toka, achia, toka, achia, toka, achia, toka, achia, toka, achia, toka, achia kwa jina la Yesu. Achia sasa, achia sasa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kwa damu ya Yesu,
Haya. Ondoka, achia mikono. Achia mikono.
kwa damu ya Yesu,
Moja, mbili, achia mikono yake.
kwa damu ya Yesu.
Tatu, toka, achia. Haya, mchifue. Achia mikono yake.
Karabasi, kwa jina la Yesu, achia mikono yake kwa damu ya Yesu Kristo, achia mikono yake.
Moja, na achilia moto. Na mimina moto kwenye mikono.
Ninaachilia damu ya Yesu sasa kwenye hiyo mikono.
Ninapiga kwa moto. Haya.
Naachilia damu ya Yesu, naachilia damu ya Yesu, naachilia damu ya Yesu, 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 damu ya Yesu,
Ninapiga hiyo kamba iliyoshikilia mikono yake. Achia haraka, achia. Achia mikono yake. Achia mikono yake. Achia mikono yake. Achia mikono yake. Moja, achia mikono yake. Achia mikono yake. Achia mikono yake. Nne, achia mikono yake. Toa moto na Yesu.
damu ya Yesu.
Haya. Achia mikono. Achia haraka, achia, achia.
Achia mikono yake kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Na mimina moto, na mimina moto, na mimina moto, na mimina moto. Napiga hiyo madhabahu.
Achia mikono yake kwa jina la Yesu.
Damu ya Yesu. Damu ya Yesu.
Ninafungua hiyo mikono sasa katika jina la Yesu,
Hii mikono kuanzia sasa. Naachilia baraka kwenye mikono. Naifungua.
kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti.
Naifungua kwa damu ya Yesu.
Ninafungua hii mikono sasa katika damu ya Yesu.
Naifungua kwa damu ya Yesu. Roho ya uharibifu.
Nafungua hii mikono sasa katika damu ya Yesu Kristo.
Na mimina mafuta ndani yake. Mafuta ya moto.
Ninafungua hii mikono sasa. Ninaachilia moto kwenye hii mikono.
Naachilia kishindo.
Ninaachilia moto la
Ninapiga nguvu za wakoma ndani. Wewe uliyeshikilia uchumi wake, ni saa yako ya kuachia.
kwa damu ya Yesu. Kila nguvu iliyoshikilia hii mikono na kuweka mazuio mbele yake, kuanzia sasa, achia hii mikono sasa katika jina la Yesu.
Jivue kwenye mikono, jivue. Jivue. Jivue haraka. Haya, jivue, jivue, jivue. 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 Jivue, jivue. Jivue. Nisikie miguu yake.
Ninafungua hii mikono katika jina la Yesu.
Hiyo miguu.
Ninaachilia damu ya Yesu. Kila uzito kwenye hii mikono naondoa sasa, naondoa kwa jina la Yesu.
Hiyo kamba uliyofunga kwenye miguu yake, hiyo sisogee. Kata. Hiyo kamba uliyoifunga kwenye miguu yake.
Kila uzito na hiyo nguvu iliyoshikilia hii mikono, toka, achia kwa jina la Yesu.
Haya. Kata hiyo kamba. Haraka.
Achia mikono yake kwa jina la Yesu.
Kuanzia leo. Ondoka, ondoka, ondoka.
Achia mikono yake.
Achia miguu.
Kila uzito ulioweka kwenye mikono, naondoa huo uzito sasa kwa jina la Yesu.
Moto wa damu ya Yesu.
Naondoa huo uzito sasa kwa jina la Yesu. Ninaondoa huo uzito sasa kwa jina la Yesu. Achia hii mikono sasa kwa damu ya Yesu.
Vifungo vyote. Damu ya Yesu.
Damu ya Yesu kwenye hii mikono katika jina la Yesu. Kila mazuio uliyoweka mbele yake kupitia hii mikono katika jina la Yesu, ninaachilia damu ya Yesu kuondoa kila mazuio mbele yake kupitia hii mikono iliyotumika kufunga na
Kwenye mikono. Pete waliojifunga usiku. Naiondoa hiyo pete. Naiondoa hiyo pete. Naiondoa hiyo pete. Pete ya kichawi aliyofungiwa kwenye mkono wake.
Ninatakasa hii mikono sasa.
Na mimina moto, na mimina moto, na mimina moto, na mimina moto.
Ninatakasa hii mikono sasa kwa damu ya Yesu. Natakasa hii mikono sasa kwa damu ya Yesu. Ninaitakasa katika jina la Yesu.
Lazima uondoke. Nimeshakuona, lazima uondoke, lazima uondoke, lazima uondoke.
Ninakuamuru kuanzia sasa, kuanzia sasa hutatumika kama lango la vizuizi mbele yake katika damu ya Yesu.
Hii pepe naivua hiyo pepe,
Na ninaondoa kila mazuio mbele yake katika jina la Yesu.
naivua, naivua.
Naondoa hayo mazuio sasa kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti, katika jina la Yesu,
Lazima muungue mwachie, lazima muungue mwachie, lazima muungue mwachie, lazima muungue mwachie, lazima muungue, lazima muungue, lazima muungue, lazima muungue, lazima muungue.
katika damu ya Yesu. Usikae kimya, endelea kuomba, endelea kuomba.
Haya, jikungute, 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 lazima mwachie hizo roho mlizofunga usingizini.
Uliyekaa huku unaweza kaendelea kuomba katika jina la Yesu, katika jina la Yesu,
Tunang'oa hizo pepo, tunazua hizo pepo, tunang'oa hiyo pepo, tunang'oa hiyo pepo kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu.
katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Haya, chipue, chipue haraka kwenye mwili, mchipue, chipue.
Achia hiyo mikono sasa,
Nini umeshikilia maisha ya mtu?
achia hiyo mikono sasa kwa jina la Yesu.
Nini? Toka! Nini? Toka kwenye nafsi yako.
Achia hiyo mikono sasa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Toka, achia mikono yake kwa jina la Yesu, achia mikono yake kwa damu ya Yesu. Hayo madai uliyoyaweka katika ulimwengu wa roho kupitia hiyo mikono, nafuta hayo madai sasa kwa damu ya Yesu Kristo. Ninafuta hayo madai, nafuta hayo madai, nafuta hayo madai sasa, nafuta hayo madai sasa kwa damu ya Yesu. Ninafuta, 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 ninafuta kwa damu ya Yesu. Nafuta hayo madai, ninafuta, ninafuta kwa damu ya Yesu. Nafuta hayo madai sasa, nafuta sasa, nafuta sasa kwa damu ya Yesu Kristo. Hayo madai kupitia mikono ninafuta, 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 ninafuta kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti, katika jina la Yesu. Ninawaamuru mwachie hii mikono sasa kwa damu ya Yesu Kristo. Achia mikono yake sasa kwa jina la Yesu. Achia mikono yake katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Uliyeshikilia mikono hii. Moja,
Achia mikono kwa damu ya Yesu. Achia mikono, achia mikono, achia mikono kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
haya,
Ninaachilia moto kwenye hiyo mikono sasa, moto la moto la moto la unapita sasa, moto kwenye hiyo mikono sasa, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
uliyeshikia mkono huyu mama chini, natoa hiyo, na mimina moto, na mimina moto, na mimina moto, na mimina moto, moto wa Yesu, moto, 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 moto. Lazima utoke, mwachie mikono yako. Haya, miungu roho za Urusi mliokamata mikono, nawapiga, nawapiga kwa damu ya Yesu. Haya, chukua, nawapiga kwa damu. Achia mikono, achia haraka, achia, achia. Moja, mbili, tatu. Lazima ujivue humo ndani, lazima ujivue. Uliyeshikilia uchumi wake, lazima ujivue. Nimekuona na kupiga kwa radi ya moto. Haya, chukue. Moja, mbili, tatu, toka! Chukue, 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 chukue. Na mimina moto, na mimina moto, na mimina mafuta ya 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 moto. Toka! Toka! Toka, chukue. Toka, mwachie. Toka, mwachie. Toka, mwachie. Toka, mwachie. Achia mikono yako. Kwa damu ya Yesu.
Wewe ondoka humu ndani nimekuambia. Moja, jivue. Mbili, jivue. Tatu, jivue.
Moto wa Yesu. Jivue haraka. Jivue, achia. Achia maisha yako. Achia haraka. Achia. Achia. Na mimina moto, na mimina moto. Na mimina moto. Roho